Ni furaha iliyoje kukukaribisha tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tujisogeze basi kwa muktasari.
Taasisi zetu za elimu ya juu haziwi ni vichaka vya watu kuja kujificha ambao hawana vibali halali vya kuishi katika nchi yetu.
Chuo cha Kiu matatani, wafanyakazi wake 33 wasio na vibali washikiliwa Dar es Salaam.
Tumepatiwa dhamana na jeshi la polisi.
Viongozi watano wa Chadema wahojiwa polisi waachiwa kwa dhamana.
Mpaka muda huu huoni, tunaweza kumuondosha kumpeleka pengine kwa sababu ya mahojiano.
Mtuhumiwa wa ulawiti akamatwa Zanzibar, wawakilishi wataka sheria ifanye kazi.
Na bunge la Ethiopia bado lasubiriwa kuamua juu ya uwepo wa hali ya dharura nchini humo.
Naam, serikali inawashikilia wafanyakazi 33 wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU, kampasi ya Dar es Salaam, kwa kosa la kuwepo nchini na kufanya kazi bila kuwa na vibali kutokana na kuwa raia wa kigeni kutoka Uganda, Nigeria, Kenya, India na Iceland, wakiwemo wahadhiri. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiambatana na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala walifika chuo cha KIU na kubaini madudu mengi ikiwemo kuajiriwa kwa watumishi wa umma kinyume na sheria. Waziri Profesa Ndalichako ametoa wiki moja kwa uongozi wa chuo cha KIU akitaka kurekebisha orodha ya watumishi walionao chuoni hapo na kumpatia orodha ya watumishi ambao wapo wanatekeleza majukumu yao katika chuo hicho na si taarifa za uongo kama walizokuwa wanazitoa hapo awali za idadi kuwa ya watumishi ambao kila wanapofika chuoni hapo hawapatikani. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Hapa ni chuo cha Kiu ambapo ziara ya Waziri Profesa Ndalichako ilianza kukumbana na vikwazo kadhaa.
Unao kama wangapi?
Uganda itakuwa kama karibu 19 20 hapo, nitaangalia kwenye vitabu.
Ya, sawa tu, haina shida ya. Okay, wa Nigeria?
Wa Nigeria karibu 9 10 na kitu hapo. Na ndio hapo nitaangalia vitabu
Utanipatia basi hizo detail kwa sababu nilikuwa nataka pia kujua ratio ya staff wako wa Tanzania na wa nchi nyingine.
nikuweke sawa.
Wakati akisubiri taarifa ya idadi ya wafanyakazi, Waziri Profesa Ndalichako akalazimika kukagua mazingira ya chuo.
Basi chomeka. Wewe chomeka tu unapotumia popote tu.
Ukawadia wasaa wa kupata taarifa ambazo aliziagiza waziri kutoka kwa uongozi wa chuo cha Kiu.
Tatizo moja, management, uongozi wa chuo ulikuwa ni tatizo mama.
Nyie mmegundua lini kama uongozi wa chuo ulikuwa ni tatizo?
Kwanza Januari, maana yake kwanza mwezi mwaka wa jana 2017 tulipomappoint dada aliyoondoka hapa, tukadhani ya kwamba japokuwa yeye ni Ugandan, hali ya Tanzania anaelewa ya elimu na mambo yangine, tukampa opportunity. Baada ya mwaka mmoja, mwezi wa 8 TCU ilipokuja kufanya ukaguzi hapa, wakagundua kuna mambo matatizo fulani, na akapewa kalenda ayatatue.
Hawa ni watumishi kutoka chuo cha kimataifa cha Kampala hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wamekamatwa na idara ya uhamiaji ikisemekana kuwa hawana vibali vya kuendelea kufanya kazi ama kuishi hapa nchini, na idadi yao ni takriban 33.
Tutahakikisha kwamba taasisi zetu za elimu ya juu haziwi ni vichaka vya watu kuja kujificha ambao hawana vibali halali vya kuishi katika nchi yetu, au ni kichaka cha watu ambao hawana sifa za kufanya kazi wanakuja kufanya kazi kwenye taasisi zetu, au pia kichaka cha watu kuwa wanafanya udanganyifu, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa kwa vibali kama ni wanafunzi, lakini wako kwenye payroll.
Wamefika hapo wamekuwa ni waajiriwa.
Vyuo mbalimbali na pia kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya serikali kufanya kazi pamoja na watu wanaoajiri, kwa kweli wawe na sifa, lakini pia wawe na vibali vya kuwawezesha kuishi nchini, watumie vibali hivi sahihi.
Pia Profesa Ndalichako akakagua baadhi ya ofisi na kutoa tamko kuhusiana na watumishi wa serikali ambao wamekuwa na ajira mbili katika maeneo tofauti nchini.
Na kama kuna mtumishi yote wa umma ambaye anajihusisha na kuwa na ajira mbili, ajue anakiuka kifungu cha F namba 4, F namba 5 na F namba 27 ambayo inatoa adhabu kwa mtu kuwa na ajira mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watumishi wa umma wajiepushe sana na ukiukwaji. Bahati nzuri hawa wenzangu wenyewe hawana shida. Mimi nikienda kuondoa kwenye hawa, kwa mfano wa Muhimbili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi, hawa Dar es Salaam Institute of Technology, bahati nzuri wana ajira, kwa hiyo wabaki tu huku, mimi kule siwataki.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema kwa yale aliyoyabaini katika chuo hiki, basi hii ni operation katika vyuo vyote nchini. Je, baada ya Kampala University kukaguliwa, chuo gani kitafuata? Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kuangalia hilo hapa studio tunaye Hosea Kagimbo, kaimu kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka katika kutoka uhamiaji makao makuu. Karibu sana kamishna.
Asante, asante sana.
Kwa nini Kiu mmeanzia pale?
Tumeanzia Kiu kwa sababu tarehe 18 huu mwezi huu wa pili tulikuwa na misako katika wilaya ya Kinondoni, tukafanikiwa kupata wa Nigeria watano, na kati ya wale Nigeria watano, wa Nigeria wawili walikuwa ni wanafunzi katika chuo cha Kiu na walikamatwa katika msako ambao tulikuta kwamba wanajihusisha na madawa ya kulevya.
Oh.
Ndio.
Sasa hili zoezi ni endelevu ama kuna taasisi nyingine nazo mnaendelea kuzifuatilia hivi hivyo katika msako wenu?
Ni kawaida kwamba sisi ndio taratibu wetu, tunaendelea katika vyuo vyote, taasisi zote, tutaendelea kufanya kazi tuhakikishe kwamba wageni wote wanaokuwepo nchini wanafuata taratibu za kuishi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kupata vibali kuanzia reba, kuanzia immigration, kuanzia katika vyuo kama TCU, kuanzia Wizara ya Elimu kama ni teaching license. Tutahakikisha kwamba tunaendelea mpaka taasisi zote zifuate sheria.
Hao ambao mliobaini kwamba wanajihusisha na dawa za kulevya wawili wa Nigeria ambao miongoni mwao ilikuwa ni kutoka Kiu, ni miongoni mwa hao 33?
Hapana, hao walikamatwa tarehe 18. Sasa ukawa ni mwendelezo, tukataka kujua pale Kiu kuna nini, kwa sababu hao kama ni wanafunzi na walikuwa wana vibali. Mmoja alikuwa na permit ya kuwepo nchini, lakini ilikuwa imeisha, ameshamaliza na permit yake ikawa inakaribia kuisha, lakini akamleta na mdogo wake ambaye pia naye alikuwa ana kibali, lakini ana identity card ya kuonekana kwamba anasoma Kiu, lakini ana permit, ana vibali vingine ambavyo vinamwezesha kuwepo pale.
Sasa nini kinafuata baada ya hapo?
Kinachofuata bado uchunguzi unaendelea, kwa sababu siku ile tarehe 18 mwezi wa pili tulikuwa na vyombo vingine, tulikuwa na watu anti drugs ambao kwa sasa hivi nao wanaendelea na taratibu zao na sisi tunaendelea na taratibu zetu. Tutakapofika wale watu watafikishwa mahakamani au tutachukua hatua nyingine za kisheria.
Nakushukuru sana. Tulikuwa naye hapa tunazungumza naye kuhusiana na hilo lililotokea Kiu. Ni Hosea Kagimbo, kaimu kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka kutoka uhamiaji makao makuu.
Asante.
Endelea. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameachiwa kwa dhamana baada ya kufika kituo kikuu cha polisi kuitikia wito wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye alitaka viongozi wanane wa chama hicho wafike polisi. Viongozi ambao wamefika kituo kikuu cha polisi ni watano kati ya wanane, na waliwasili majira ya saa 6 mchana na kisha kupata dhamana na kuachiwa ilipofika saa 8 kasorobo mchana huo huo. Isabela Malisa ana maelezo zaidi.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya wito wa jeshi la polisi, basi viongozi wa Chadema wameweza kufika hapa kuitikia wito huo, lakini na sasa wanaelezea kwamba wito huo umesogezwa tena mbele na umepewa dhamana mpaka siku ya Jumanne ili kuweza kuandikiwa ni nini hasa waliitiwa hapa katika jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam.
Viongozi walioitwa polisi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, Katibu Mkuu Dr. Vincent Mashinji, manaibu katibu wakuu John Mnyika Bara na Salum Mwalimu wa Zanzibar, mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha Halima Mdee, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti John Heche na Esther Matiko ambaye ni mweka hazina wa Bawacha.
Tumefika, tumesubiri kuelezwa tunachoitiwa, bado hatujafanyiwa mahojiano yoyote. Badala yake wakili wetu Peter Kibatala ameomba tupatiwe dhamana na tumepatiwa dhamana na jeshi la polisi na tumetakiwa kuripoti Jumanne saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo katika hatua ya sasa hatutazungumza kiundani juu ya mashtaka tulioitiwa nayo kwa sababu hatujaandika maelezo yoyote mpaka sasa.
Mnyika ambaye ameongea kwa niaba ya wenzake amedai kuwa kuna fununu zilizopo kwamba wanaweza wakafunguliwa shtaka la kuandamana bila kuwa na kibali.
Wanakusudia kutufungulia mashauri ya kwamba tumeandamana bila kibali. Hii ni fununu ya kwanza. Lakini fununu ya pili, tunaelezwa kwamba kuna watu wanadhamiria kubambikiza mashtaka ya kuwahusisha viongozi na kifo cha Akwilina.
Viongozi hao wameitikia wito huo ikiwa ni siku 4 tangu kutokea kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina Akwilini aliyeuawa kwa kupigwa risasi wakati jeshi la polisi likiwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wakienda ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni kudai viapo vya mawakala wao. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, vikao vya familia na upande wa serikali kuhusu mazishi ya Akwilina Akwilini vimemalizika hivi punde jijini Dar es Salaam, ambapo pande hizo zilikuwa zikijadiliana juu ya makadirio ya bajeti ya mazishi iliyotolewa na upande wa familia ya kiasi cha shilingi milioni 80. Hivi sasa basi tunaungana moja kwa moja na msemaji wa familia Dr. Cloud Marandu. Naam, naona kuna kidogo hitilafu za mawasiliano, lakini tutarudi tena baadaye huko.
Jeshi la polisi Zanzibar limethibitisha bado linaendelea kumshikilia Hassan Abu Twalib maarufu Kiringo kwa tuhuma za kumlawiti mvulana mwenye umri wa miaka 13, tukio ambalo limezua mjadala hadi ndani ya kikao cha Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Familia ya kijana anayedaiwa kulawitiwa imeiangukia serikali na kuomba kutofumbia macho vitendo hivyo na kushauri vyombo vya sheria vitumike ili haki ipatikane kulingana na tukio lenyewe la udhalilishaji. Mtumwa Saidi amefuatilia tukio hilo kwa undani.
Baada ya kusikia kadhia hii iliyoenea mji mzima wa Zanzibar, nikaamua kuitafuta familia kutaka kujua baada ya mkasa huu yeye kama familia ameupokeaje.
Juzi kilipitishwa sheria kali kuhusu mambo haya, lakini leo mawaziri wale wale waliokaa kwenye baraza wakapitisha, wakapiga kura, leo mawaziri wale wale wanakwenda kuwachukulia dhamana watu wanaofanya kitendo kama kile. Hawa mawaziri mimi nasema hawafai kabisa kabisa kabisa.
Baada ya kusikia malalamiko ya mzazi huu, je, mtoto mwenyewe atatuambiaje na ilikuwaje mpaka ikatokea tukio hilo?
Kwenda zangu msikitini, akaniita, wewe twenzetu kakako anakuita. Nikamwambia kujua, akaniambia nakujua, panda tu. Kaingia kwenye gari, tukaenda fuoni wa ndani. Tulipofika fuoni wa ndani, akaninga kaka akaniambia iko mumo. Nikaingia ndani, kuingia ndani na kizunguzungu, nikadondoka chini. Kudondoka chini, naja kuamka kifungo kilikuwa kimefunguliwa na mimi nilikuwa nimefunga.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali amesema jeshi hilo bado linaendelea kumshikilia mtuhumiwa wa kosa hilo.
Kiringo tumemkamata na yuko katika seli ya kituo cha polisi mpaka muda huu fuoni. Tunaweza kumuondosha kumpeleka pengine kwa sababu ya mahojiano.
Nao wajumbe wa baraza la wawakilishi wakapaza sauti wakiomba serikali kusimamia sheria zilizowekwa ili kutokomeza vitendo hivyo katika jamii.
Kwa kuwa tunasubiri sheria hii itiwe saini, lakini tunajua kama petroli imetua moto, yanazidi kuendelea maovu haya, na baadhi ya wadau wakubwa wa kuchangia kwenda kuwaokoa wanaotoa maovu ni sisi mtoloko. Je, kama serikali itachukua hatua gani kwa kiongozi yoyote, kuanzia mtu wa kawaida, sheha, diwani, mwakilishi, waziri na wengineo, pindi akaenda kulitetea swala hili atachukuliwa hatua gani za kinidhamu ili ajute maisha yake?
Kwamba hakutokuwa na muhali katika kutekeleza sheria kwenye jambo hili. Hivyo wale wote wanaofikiria kutenda makosa kuacha mara moja. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Ali, serikali iko macho, haitomwonea muhali yeyote ule, hata akiwa kiongozi wa namna gani.
Wiki iliyopita wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walipitisha mswada wa kutunga adhabu ya sheria, ambapo adhabu hiyo ndani yake kuna mambo mbalimbali ikiwemo adhabu kali kwa watu watakaobainika kufanya vitendo vya udhalilishaji. Kwa sasa hivi kinachosubiriwa tu Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kusaini rasmi mswada huu ili uweze kufanya kazi. Tumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hillary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Uamuzi wa bunge la Ethiopia juu ya kuwepo hali ya hatari nchini humo wasubiriwa. Matuta 246 ya barabara ya Tunduma Sumbawanga yalalamikiwa na watumiaji. Uamuzi wa bunge la Ethiopia juu ya kuwepo hali ya hatari nchini humo wasubiriwa. Matuta 246 ya barabara ya Tunduma Sumbawanga yalalamikiwa na watumiaji.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Bunge la Ethiopia bado linasubiriwa kuidhinisha ama kutokubaliana na tangazo la serikali la miezi 6 ya hali ya hatari iliyotangazwa Ijumaa iliyopita, muda mfupi tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Haile Mariam Desalegn kujiuzuru wadhifa wake. Taarifa kamili inaeleza.
Wakati bunge likitarajiwa kutoa uamuzi wake katika siku chache zijazo, kuna hofu kuwa endapo muhimili huo utaridhia tangazo la serikali, hali hiyo inaweza kuongeza machafuko zaidi na kuchochea vitendo vya uvunjwaji wa sheria na katiba nchini Ethiopia.
Babu, sasa hivi unaanza kuwa modo.
Alhamisi iliyopita, Desalegn alitangaza kupitia televisheni ya taifa ya Ethiopia EBC TV kuwa amejiuzuru nafasi ya waziri mkuu, akisema uamuzi wake huo umelenga kuleta tija katika juhudi za usuluhishi wa mzozo wa kisiasa nchini humo uliodumu kwa miaka kadhaa. Katika taarifa yake, Haile Mariam Desalegn alisema anakaa pembeni kupisha mchakato wa mabadiliko ya kisiasa na kiuongozi ambayo wananchi wamekuwa wakiyadai, na kwamba dhamira yake ni kuona nchi hiyo inarejea kwenye amani na demokrasia tofauti na hali ilivyo hivi sasa. Mbali na kujiuzuru nafasi ya waziri mkuu aliyoitumikia tangu mwaka 2012, kiongozi huyo pia ametangaza kung'atuka nafasi yake ya wenyekiti wa chama tawala cha EPD. Kwa muda mrefu sasa, Ethiopia imekuwa ikishuhudia maandamano ya mara kwa mara dhidi ya serikali wakituhumu kubinya uhuru, huku kukiwa na ripoti za mamia ya watu kuuawa katika ghasia. Waandamanaji hususan katika maeneo ya Oromia na Amhara wamekuwa wakitaka mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi katika taifa hilo, huku wakipinga vitendo vya rushwa wanavyodai kukithiri nchini Ethiopia.
Naam, tumemwalika hapa mchambuzi wa masuala ya siasa Saidi Msonga tuweze kujadili kidogo hali hii ya kule Ethiopia. Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Waziri mkuu amejiuzulu Ethiopia kwa hiari yake mwenyewe. Kuna haja gani ya kuwekwa hali ya hatari?
Kimsingi hapakuwa sana na haja ya kuwepo kwa hali ya hatari, kwa sababu hata ukizingatia katika tamko la Umoja wa Mataifa kuhusiana na haki za kiraia na haki za binadamu na haki za kisiasa, Ni kwamba ili nchi iweze kutangaza hali ya hatari ni lazima kuwepo na mazingira ambayo yanaweza yanaashiria dhahiri kwamba nchi hiyo inakabiliwa na janga ambalo linaweza likaiathiri pakubwa nchi husika. Na pia unapochukua hali ya hatari ni lazima pia uzingatie kwamba katika utekelezaji wake serikali hairuhusiwi kufanya kile inachodhani kwamba inaweza kukifanya dhidi ya wale ambao inakuwa inawalenga. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao umewekwa na Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la Human Rights Watch kuweza kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo mazingira ya haki za ya hali ya hatari yanaweza yakatangazwa katika nchi na namna ambavyo serikali inaweza ikasimamia. Lakini tukiangalia katika swala la Ethiopia, mwaka uliopita kulikuwa kuna hali ya hatari ambayo ilitangazwa katika kipindi cha takriban miezi 10, ambapo tulishuhudia kwamba wanasiasa wengi ndio walijikuta wanaingia mikononi mwa mikono ya serikali na kuwekwa kizuizini, ambao ndio wengi wao wameachiliwa hivi majuzi, na wengi wa hao walikuwa wanatoka katika jamii ya Waoromo. Sasa kama hali ya hatari itawekwa katika nchi kwa ajili ya kulenga tabaka fulani la watu kwa maana ya rangi yao, asili yao, ama pengine kabila wanalotokea, hiyo ni kinyume kabisa na taratibu za Umoja wa Mataifa.
Bunge halijaridhia bado hali hii ya hatari. Kwa sasa inafanyaje kazi?
Kwa sasa hivi bado inakuwa ni ngumu kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za serikali ya Ethiopia ni kwamba ni lazima hali ya namna ile inapotangazwa ijadiliwe katika bunge alafu ipitishwe. Na bunge lenyewe ni bunge ambalo linatawaliwa na chama kimoja, chama tawala cha ERDP, ambao hao ambao wanaodhibiti bunge ndio wanaunda serikali pia. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba mjadala ule ukipelekwa bungeni pengine inaweza ikarejeshwa, lakini bado na chama hicho cha tawala ndicho ambacho kimekuwa katika mpasuko wa hoja tofauti baina ya wajumbe wake kuhusiana na kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakalishughulikia swala la mzozo ambao unaendelea kwa sasa nchini mwao.
Chama cha waziri mkuu Desalegn bado hakijajibu barua ya kujiuzulu ya waziri mkuu mpaka hivi sasa. Hali hii inatoa picha gani?
Inatoa picha kwamba pengine serikali bado iko katika kutafakari sana, na hususan hata chama chake tawala bado kiko katika kutafakari, kwa sababu pengine ulikuwa ni uamuzi ambao hawakuutarajia kuweza kutokea. Lakini kimsingi nadhani jambo la msingi ambalo walipaswa kama chama tawala ambacho kinasimamia serikali kujielekeza zaidi ilikuwa ni kuhusiana na kushughulikia swala la kuondoka kwa waziri mkuu na kupatikana kwa waziri mkuu mwingine, kwa sababu katika barua yake ya kujiuzulu nafasi yake waziri mkuu Haile Mariam Desalegn alisisitiza kwamba kupisha kwake ni kwamba anatoa nafasi kwa mtu mwingine ambaye ataweza kuja na kuweza kukalia kiti cha waziri mkuu na kutengeneza utaratibu ambao unaweza ukaondoa ile hali ya malalamiko ambayo wananchi wengi hususan wa jamii za wa Oromo pamoja na Amhara wamekuwa wakilalamikia serikali na hata kuzusha wimbi la maandamano tangu mwaka 2015. Kwa hiyo kwa serikali na chama tawala kuendelea kukaa kimya bila kupata waziri mkuu mwingine ama kutokuitikia ile barua ya kujiuzulu kwa Haile Mariam Desalegn kunazidisha hali ya sintofahamu, na ndicho hichi ambacho tunakiona sasa kinaendelea, kiasi kwamba hata bunge linashindwa na lenyewe kuweza kutoa uamuzi ndani ya wakati. Sasa hili ni si jambo jema sana kwa usalama wa nchi kiujumla.
Swala la ukabila limeonekana kuwa zito sana Ethiopia. Tunaweza kushuhudia Ethiopia ikagawanyika tena, kukawa na Eritrea huku, kukawa na Ethiopia, kukawa na nchi nyingine ndani ya Ethiopia.
Ya kimsingi ni kweli kwamba ukabila umekuwa una nafasi kubwa sana, na ndio hasa chimbuko la haya ambayo tunayashuhudia leo katika Ethiopia, kwa sababu jamii ya Waoromo ambayo inaunda zaidi ya theluthi moja ya wananchi milioni 100 wa taifa la Ethiopia imekuwa kwa muda mrefu ikibaguliwa katika masuala ya kiuongozi, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi, na ndio imezusha ili vuguvugu lote la kuweza kuleta maandamano na mambo mengine kama hayo. Sasa kama hatua stahiki hazitachukuliwa na hasa za kuondoa ile hali ya ukabila na namna ambavyo madaraka yamekuwa yakigawanywa katika chama tawala na serikali yenyewe ya waziri mkuu anayeondoka Haile Mariam Desalegn, kwa kuzingatia makabila mbalimbali ambayo yanaunda jamii ya Waethiopia, inaweza ikaipelekea jamii ile ya Waoromo imeshaanza kuwa na madai kwamba pengine wanahitaji kuwa na taifa lao la Oromia Republic. Sasa hiyo inaweza ikazalisha Eritrea nyingine ambayo nayo ilikuwa ni sehemu ya Ethiopia huko nyuma. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni wajibu wa serikali ya Ethiopia kuhakikisha kwamba inazuia kuzalisha Eritrea nyingine kutoka katika jamii ya Waoromo kwa kuweza kukaa mezani na kujadili yale ambayo wanadhani kwamba Waoromo hawatendewi haki ili waweze kupata mwafaka na waendelee kama taifa.
Asante sana Saidi Msonga. Tulikuwa tunajadili kidogo na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa, kuiangalia Ethiopia inakokwenda. Ivona.
Vikao vya familia na upande wa serikali kuhusu mazishi ya Aquilina Akwilini aliyekuwa vikao hivyo vimekamilika hivi punde jijini Dar es Salaam, ambao pande hizo zilikuwa zikijadiliana juu ya makadirio ya bajeti ya mazishi iliyotolewa na upande wa familia ya kiasi cha shilingi milioni 80. Hivi sasa tunaungana moja kwa moja na msemaji wa familia Dr. Claude Marandu. Dr. Cloud, asante sana kujiunga pamoja nasi Azam News. Tuambie nini mwafaka wa kikao hicho juu ya gharama za mazishi?
Halo, halo studio.
Nakusikia sana, nakusikia Cloud.
Halo studio.
Tafadhali tuambie nini mwafaka wa kikao?
Ya ndio tumemaliza sasa. Mwafaka wa kikao ni kwamba tumekubaliana kimsingi tutangaze msiba na kwamba sasa shughuli za mazishi ndio zimeanza, na hivi sasa ndio nimetoka kwenye kikao, tumemaliza kikao. Wenzangu waliokwenda upande wa serikali nao wamerudi, ndio tutaanza kujadili sasa na kuyaweka vizuri ili tupange taratibu na kanuni na pengine kumsafirisha marehemu.
Leo hii baada ya milioni 80 kutaja imekuwa ni gumzo mitandaoni. Gharama hizo zilikuwa na uhalisia wa kiasi gani?
Gharama hizo zimekuwa na uhalisia kulingana na mazingira halisi ambayo tutasafiri nayo, pamoja na mambo mengine, pamoja na familia, kuhani na ndugu jamaa na marafiki, na ujue sasa kule mazingira ya nyumbani pia hayako sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweke kiwango hicho ili pengine tutakidhi matakwa zaidi, kwa maana serikali tusaidie na sisi wenyewe tuweze kuchanga.
Kwa hivyo Dr. Cloud, kwa maneno yako ni kusema serikali imeridhia na milioni 80 mlioihitaji.
Ndio hilo sasa tulikuwa tunajaribu kutafakari, endapo serikali kwa mfano itasema pesa hiyo haina, basi tutaangalia namna nyingine, tutatafuta wadau mbalimbali watatusaidia.
Kwa hivyo haijasema chochote.
Bado ndio kwanza wametoka kwenye kikao wawakilishi na hatujakaa kama familia. Tunaona kama sehemu hii inaweza ikajibiwa vizuri zaidi kesho baada ya kutafakari na kuweka bayana misimamo wetu na namna ambavyo tumepata kiwango fulani serikalini. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ndio wamerudi kwenye kikao walichokuwa nacho kwa upande wa serikali. Sisi kama familia kikao chetu kwa maana ya kuomba rambirambi na pole kimeshamalizika na tumepata michango fulani fulani kwa ajili pia ya kutuwezesha katika bajeti hiyo.
Kwa hivyo mazishi bado ni Alhamisi.
Naam.
Mazishi mnatarajia kuyafanya lini? Ndio, nakusikia.
Ya mazishi, taratibu za mazishi zitafanyika Alhamisi kwenye chuo cha usafirishaji cha taifa ambacho marehemu alikuwa anasoma, na baadaye tutasafiri kwenda Rombo mchana kama saa 9 hivi. Kwa hiyo misa itafanyika chuo cha usafirishaji pale. Maparoko na mapadi tumewaomba, wamekubali kushiriki, na uongozi kwa maana ya chuo pamoja na mamlaka zinazohusika tumeelewana nao.
Asante sana Dr. Cloud. Ni Dr. Claude Marandu, msemaji wa familia ya marehemu Aquilina.
Afrika katika upasuaji wa kikombe cha mfupa na nyonga. Kijiji cha Kirumi wilayani Butiama hakina umeme kwa miaka 44 sasa.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles, na sasa ni wasaa wa makala ya Siha Yako na Jane Shirima.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 6 pekee barani Afrika zilizopiga hatua katika utaalamu wa upasuaji wa kikombe cha mfupa wa nyonga. Nchi nyingine zinazofanya upasuaji huo ni Afrika Kusini, Misri, Kenya, Malawi na Zimbabwe, ambayo mwalimu wake ni Tanzania. Daktari bingwa wa mifupa na misuli kutoka taasisi ya mifupa, mishipa ya fahamu na ubongo MOI iliyoko katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Edmund Ndalama amesema upasuaji huo unahitaji umakini mkubwa kutokana na matibabu yake kuwa magumu ikilinganishwa na matibabu mengine ya mifupa.
Matibabu ya mtu akivunjika kiuno, kama nilivyosema, kuna mfupa wa kikombe cha Cha kiuno. Hapa kuna aina 10 ya mvunjiko kwenye hii sehemu niliyosema. Hii sehemu unavyoiona wewe ni ndogo, lakini katika kutibu mifupa ni sehemu ambayo ni ngumu, inaweza ikawa ngumu kuliko sehemu zote za mifupa ya binadamu kutibu. Ninavyosema hivi ni kwamba kwa kudhihirisha tu, katika Afrika hazizidi nchi 6.
Kuna aina mbili za kuvunjika kiuno. Unaweza kuvunjika kiuno ukiwa mtu mzima sana kwa kuanguka kutokana na kujikwaa au kuteleza. Mvunjiko huu si hatari kutokana na nguvu iliyotumika kuwa ni ndogo, tofauti na kuvunjika kiuno kutokana na ajali za barabarani, mathalan ajali ya pikipiki. Mvunjiko huu ni hatari kutokana na nguvu iliyotumika kuwa ni kubwa sana. Madhara yake ni kupoteza damu nyingi sana na hata kusababisha kifo. Iwapo matukio haya yanatokea na huna uhakika iwapo kuna mvunjiko wa kiuno au la, nini cha kufanya?
Kuna jinsi ambazo tunawaelekeza watu kama wanafunzi au hata watu ambao si wataalam, ni kwamba kitu cha kwanza unatafuta nguo kama kanga, unaiweka pembeni ya mapaja, anailalia mtu iwe sawa mapaja, mtu unafunga kama unafunga mzigo wa kuni. Kwa hiyo ukifanya vile ni kwamba unairudisha ile mifupa iliyovunjika, unaistabilize, unaifanya isichezecheze na hivyo isiendelee kupoteza damu. Kitendo hicho peke yake kinasaidia sana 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 kuokoa maisha. Kwa hiyo mara nyingi utajua kwamba huyu mtu amevunjika mfupa wa kiuno ni kwamba ukimshika kwenye kiuno utaona kwamba ni kuna cheza, utasikia mifupa inalia, na pia ukimpima vipimo utaona kwamba BP yake inashuka na nguvu za damu kugonga pia zinapanda. Kwa hiyo utajua hapa huku kuna hatari ya kwamba mifupa ya kiuno inaweza kuwa imevunjika. Tunasema kwamba kama una nafasi tatu za kupiga picha kwa mtu aliyepata ajali. Picha ya kwanza utaipiga kwenye shingo kwa upande, picha ya pili kwenye kifua na picha ya tatu kwenye kiuno. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba mvunjiko huu ukoje.
Matibabu ya upasuaji wa kikombe cha mfupa wa nyonga huchukua miezi 6 hadi pale mgonjwa anaporuhusiwa kuendelea na shughuli zake. Miezi 3 baada ya kufanyika upasuaji huo ndio mgonjwa anaruhusiwa kuanza kukanyaga chini, na miezi 3 mingine anakuwa chini ya uangalizi wa daktari ili ajiridhishe kuwa mgonjwa wake amepona. Jane Shirima, Azam News.
Najicheki kiuno kama kiko sawa.
Wewe unaona mwenzio kainamishwa vile, mwenzio ndo anatakiwa kucheki. Sasa wewe
Umri wanasema ukisogea mifupa hii inakuwa.
hasa ukijicheki mwenyewe huwezi kugundua, labda mimi nikufanyie.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limesema matangazo ya kampuni ya Swala ambayo yanauzwa na kampuni ya Panafrica Energy ni kinyume na sheria, hali ambayo imewasukuma kuwatahadharisha wananchi. Kaimu mkurugenzi wa TPDC Mhandisi Kapuulya Musomba amesema taarifa ambazo zimekuwa zikitangazwa na baadhi ya vyombo vya habari juu ya uuzwaji wa matangazo ya kampuni ya Swala ni tofauti na ilivyo. Mhandisi Musomba amesema Panafrica wanadai uuzwaji wa matangazo hayo unafanyika nchini Mauritius, ambayo kwa namna moja ama nyingine Watanzania hawahusiki huko, huku kampuni ya Swala ikiwa imeanzishwa mwaka jana.
Mazungumzo yote yanayozungumzwa na Panafrica na Swala, lakini sio Panafrica, na Swala iliyo Tanzania, lakini wanasema biashara inafanyika Mauritius. Na bahati mbaya kampuni ambayo inasemwa ya Swala imetengenezwa mwaka jana tu, na inawezekana imetengenezwa kwa ajili ya kununua tu, ndo kazi kubwa kununua share hizo, na imetusumbua kwa sababu wanasema mali ambazo ni Watanzania Mali ambazo ziko Tanzania, alafu tunaambiwa kwamba sisi hatuhusiki, hatutaki kuhusika katika hilo.
Vifo vya watu wanne wageni katika kipindi cha wiki mbili tu nchini Uganda vimesababisha hali ya wasiwasi, huku wachunguzi wa kigeni wakiwasili kuchunguza. Raia kutoka Sweden, Finland na Marekani wamekufa katika mazingira ya kutatanisha, huku baadhi yao wakiwa ndani ya hoteli walikofikia. Kasim Kaira anatueleza zaidi juu ya ripoti ya polisi iliyotolewa leo kuhusiana na mwenendo wa uchunguzi wa matukio kama hayo.
Mzungu wa kwanza ni raia wa Sweden ambaye anaishi nchini Tanzania. Aliacha jamii yake Tanzania akaja nchini Uganda. Alilala ndani ya hoteli ya Sheraton ambayo ni mojawapo ya hoteli kubwa hapa, na kisha kukutwa amefariki ndani ya chumba chake. Mwingine alikuwa ni raia wa Finland ambaye alikuwa amekuja hapa akisemekana kwamba alikuja kuhudhuria mkutano na kiongozi ama kwa mwaliko wa kiongozi wa shirika la ujasusi la taifa, yani Internal Security Organization, lakini imekuja kukutwa, yani kabla hata hajaondoka uwanjani, kwamba barua ambayo ilimuita kuja Uganda ilikuwa ni barua bandia na hivyo ilikuwa haikubaliki. Aliletwa ndani ya hoteli ya Pearl of Africa ambayo ndio hoteli mpya zaidi kabisa mjini Kampala, naye kesho yake asubuhi yake akakutwa amefariki. Vifo hivi viwili vilisababisha maswali mengi hapa nchini, ambapo watu wamekuwa wanajiuliza itawezekanaje kwamba wageni hawa wawili wamekufa katika njia hizo, na wakati bado taifa lenyewe inaanza kukabiliana na vifo hivi, vifo viwili vingine vikatokea. Kifo kimoja ni cha mtalii kutoka Marekani ambaye alikutwa amefariki ndani ya chumba chake cha hoteli kwenye mbuga ya wanyama ya Murchison National Park. Mwingine alikuwa ameenda katika ziara pia, naye alikuwa akizuru Murchison National Park, akaja kuteleza na baadaye akakutwa kwamba alikuwa amefariki. Vifo viwili bado vinafanywa ukaguzi na kwa hivyo matokeo rasmi hayajajitokeza, lakini vifo viwili vya wazungu wa mwanzo ambaye alikuwa hoteli ya Sheraton na hoteli ya Pearl of Africa vimekutwa kwamba watu hawa walikuwa wametumia madawa ya kulevya ndani ya vinywaji vyao. Utafiti umefanywa ndani ya laboratory na kuja kukuta kwamba walikuwa wametumia madawa ya kulevya yakiwemo cocaine, lakini hata madawa mengine ambayo yanatumiwa katika kilimo, kitu ambacho kinatisha, na hivyo imeonekana kwamba polisi inakiri kwamba shida kubwa kabisa ya mihadarati nchini Uganda imeonekana, imekuwa dhahir, imedhihirika, na hivyo polisi yenyewe inaanzisha kitengo maalum cha kukabiliana na mihadarati. Watu kadhaa wamekamatwa katika uchunguzi huu ambao unaendelea, lakini pia leo imejitokeza kwamba huenda kukawa kuna mgogoro kati ya polisi yenyewe na idara ya usalama, yani ya nje, Internal Security Organization, kwamba kuna watu ambao washukiwa ambao wamekamatwa na ISO na wamekataa kufikishwa kwa polisi, na hiyo huenda labda ikawa shida kidogo wakati wa kujaribu kutekeleza uchunguzi ambao unaendelea kwa sasa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Watumiaji wa barabara ya Tunduma Sumbawanga yenye urefu wa kilomita 234 wameiomba serikali kupunguza idadi ya matuta 246 yaliyopo hivi sasa kwa madai yamewekwa bila mpangilio na wala sio sababu ya kuzuia ajali. Maombi ya watumiaji hao yametolewa kwa naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye alipokuwa akitokea mkoani Rukwa kwenye ziara yake ya kikazi ambaye ameahidi kuyafanyia kazi. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Uwepo wa matuta mengi imekuwa ni kero kwa madereva wa masafa marefu. Mathalan, katika kijiji kimoja tu cha Temasanga kuna matuta 12.
Basi hata ingewekwa kwenye vijiji, kwenye makazi ya watu, yani kwenye mazingira tu muhimu ya warning kwamba hapa bwana kutakuwa kuna labda mteremko mkali, ukiyapita basi. Kwa sababu mengine yanatokea gari inaweza ikakushinda, ila unaweza kwenda kuangusha gari kutokana na matuta.
Abiria na baadhi ya madereva wameliona suala hili kuwa ni kero. Kilio chao ni kuitaka serikali kupunguza idadi ya matuta kama si kuondosha yote.
Yaani matuta haya yametukera sana. Yaani matuta ni mengi yanatuharibia booster, wala yanatukatia spiringi. Alafu yani matuta ni mengi sana.
Wateja wanaotoka Sumbawanga, kwa mfano wamepanda Majinja, anayekaa huku nyuma nyuma kabisa kule hawezi kukaa kwenye kiti mpaka labda afike Tunduma ndo akae kwenye kiti.
Dereva yupo spidi labda 80 kwa barabara yetu hii. Barabara ina matuta mengi, afu gari ikiwa inarusha kwa abiria ni tunapata changamoto kubwa sana.
Matuta haya yamewekwa na wakala wa barabara TANROADS kwa madai ya kupunguza ajali. Hata hivyo, mtazamo huo kwa sasa pengine ukawa umepitwa na wakati.
Katika kila kitu tunatakiwa tukimbie, hatutaki tena kuendelea kutembea. Kwa hiyo kama kuna muda unatakiwa kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga tutumie masaa 3, ni lazima tutumie masaa 3. Nimekutana na lori moja pale, nimewahoji, Wametumia masaa 10, kilomita 234 kutumia masaa 10, maana yake unatumia kilomita 20 kwa saa nzima. Uchumi hauwezi kusogea kwa njia hiyo.
Kwa kuwa ili agizo limekuja mapema, basi tutaweka kwenye makisio yetu ya bajeti ya mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya utekelezaji.
Kuondolewa kwa matuta haya huenda ikawa ni utekelezaji wa maagizo ya kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ambayo ilitaka serikali kuyafanyia kazi mapendekezo yake. Ni katika barabara kuu ya Tunduma Sumbawanga ambayo uwepo wa matuta mengi umekuwa tishio kwa baadhi ya watumiaji kiasi cha kuitaka serikali kuingilia kati na kupunguza matuta haya. Lengo ni kuhakikisha kuwa inaweka alama ambazo zinawezekana kuzuia ajali na si kuweka matuta ambayo yanaweza kuwa chanzo cha kuongeza ajali. Kakuru Msimu, Azam News.
Uchunguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA umebaini askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Zakaria Kakobe hana akaunti kwenye benki yoyote hapa nchini, hivyo hawezi kuwa na fedha zaidi ya serikali kama alivyodai awali. TRA imebaini kwamba kanisa hilo limekuwa likikwepa kodi kutokana na kuhifadhi mabilioni ya fedha kwenye majaba na ndoo, huku akaunti ya kanisa hilo ikikutwa na shilingi bilioni 8.2. Upendo Michael na taarifa zaidi.
Kamishina mkuu wa TRA Charles Kichere amekutana na wanahabari ambapo miongoni mwa vitu ambavyo ameeleza ni kuthibitisha Askofu Kakobe kuandika barua kwa rais kumwomba radhi kwa matamshi aliyoyatoa. Kamishina mkuu Kichere anaeleza akaunti ya kanisa iliyopo katika benki ya NBC, huku Askofu Kakobe akiwa ni msimamizi mkuu wa akaunti hiyo ya kanisa yenye bilioni 8.2.
Tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018, Askofu Kakobe aliandika barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kibehi pamoja na matamshi ya dharau kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali. Askofu Zakaria Kakobe hana akaunti wala fedha katika taasisi yoyote ya fedha hapa nchini, yani hana fedha, hana akaunti kwenye benki kama Zakaria Kakobe as a person. Kiasi hicho cha fedha kimetokana na sadaka, zaka na changizo ambazo zinatolewa na waumini wa kanisa tajwa, yaani Full Gospel Fellowship ambalo kiongozi wake ni Askofu Zakaria Kakobe. Hivyo kwa sababu zinatokana na vyanzo hivyo, hivyo kwa mujibu wa sheria hazitozwi kodi.
Kando na fedha hizo za kwenye akaunti, lakini pia TRA imekusanya kodi yake kutoka kwa kanisa pamoja na kampuni inayomilikiwa na watoto wake.
Tulibaini kwamba kanisa ilikwepa kulipa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 20,834,843 ambazo zilitokana na uwekezaji katika makampuni ya kuuza mitaji. Hizi ni shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo hizi zilitozwa kodi, kodi yake ikapatikana milioni 20 ambayo nimesema, na kodi hii imelipwa baada ya uchunguzi. Tulibaini kuwa kampuni inayomilikiwa na watoto wa Askofu Zakaria Kakobe ilikwepa kulipa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 37,280,030 ambazo pia zimelipwa baada ya uchunguzi. Kwa hiyo jumla kiasi kilicholipwa kutokana na uchunguzi huu ni shilingi milioni 58,114,873 pesa za Tanzania.
Ufadhili wa fedha za kanisa hilo umeeleza zinaenda kinyume na utaratibu.
Inatunza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye ndoo na majaba yale mandoo makubwa, kinyume cha taratibu za utunzaji wa fedha. Lakini pia uwekaji na utoaji wa fedha nyingi kutoka benki haushirikishi vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya usalama wa fedha na wahusika.
Lakini pia kanisa hilo limebainika kuto kutengeneza hesabu na mapato na matumizi, kitu kinachosababisha matumizi mabaya ya fedha na kuzitaka taasisi nyingine kulipa kodi kwa wakati pale zinapohitajika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakazi wa kijiji cha Kirumi wilayani Butiama mkoani Mara wamekosa huduma ya nishati ya umeme kwa miaka 44, ambapo wamesema endapo watapata huduma hiyo itakuwa ni chachu ya maendeleo ya haraka katika eneo lao. Augustine Mgendi na taarifa kamili.
Kijiji cha Kirumi kilichopo wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara ni moja ya kijiji ambacho hakijapata huduma ya umeme tangu kuasisiwa kwake mwaka 1974, ambapo baadhi ya wananchi katika kijiji hiki wanasema wanashindwa kupata maendeleo ya haraka kutokana na kukosekana kwa huduma ya umeme.
Sisi tangia tumehamia hapa hatujawahi kuona umeme. Sijawahi kuona, ila naonaga unapita manguzo yanaenda huko. Hapa kijijini sijawahi kuona kuletewa umeme kwamba tunautumia.
Tangu nianze shule hapa Nimesoma mpaka nimemaliza hapa mwaka 85, sijawahi kutumia umeme na ni mwanakijiji wa kijiji hiki, na mimi naishi senta hapa, naona nguzo tu zinapita, lakini hatujawahi kutumia umeme wa aina yoyote.
Lakini naamini kama tutapata umeme, tutapata manufaa mengi, hasa watoto wetu watajisomea kipindi cha usiku wanapotoka shuleni, lakini pia biashara zetu tutaendesha kwa muda mwafaka, na tunatumaini kwamba watu wengi sana tutaepuka vibatari na mambo mengine.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Marwa Mwita amesema kijiji chake kina wananchi zaidi ya 6,000 na kuongeza kuwa kwa muda wote kimeshindwa kupiga hatua kutokana na kukosekana kwa nishati ya umeme.
Maana hata kuangalia taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari mpaka ulipie, na hapa kijijini ni watu kama mmoja ambaye ana hiyo mitambo ya kuweza kusikilizia taarifa ya habari au mpira.
Hata hivyo, wakati wananchi wa kijiji cha Kirumi wakisema kutopata huduma ya nishati hiyo kwa miaka 44, tayari shirika la umeme kupitia kwa maafisa wake wamepita vijiji 64 vya mkoa wa Mara, kikiwemo kijiji hiki, kutoa elimu sahihi ya matumizi ya umeme, na pengine katika mpango wa REA awamu ya pili, kwa mara ya kwanza wananchi wa kijiji hiki watapata nishati ya umeme.
Sasa kutokana na hilo, serikali inaona kwamba ni vema wananchi wa Tanzania nzima, kila wilaya walau waguse kila maeneo, vijiji, baadhi ya vijiji. Wangependa waguse vijiji vyote, lakini kutokana na ukubwa wa Tanzania yetu na watu jinsi walivyokaa wamesambaa maeneo mbalimbali, uwezekano wa kuweza kuwahudumia Watanzania wote kwa ujumla haiwezekani.
Mkoa wa Mara inaelezwa kuwepo na vijiji zaidi ya 150 ambavyo havijapata huduma ya umeme, na inaelezwa endapo vijiji hivyo vitapata huduma hiyo, swala la maendeleo kwa wananchi litakuwa la haraka. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naam, tunamaliza hivi. Jamani, hii teknolojia inazidi kuzua mambo, ila kwa hapa kwetu sidhani kwamba itafikia katika hali hii. Unaposikiliza muziki kwa kutumia simu yako ya mkononi, huku umeweka vifaa maalum vya kusikilizia, wengine wanaita earphone ama headphone ama earpiece, hakikisha unaburudika mwenyewe. Tena ukiwa ndani ya basi usikere watu wengine.
Mzuka wewe.
Naam, basi anaweza kukukuta hayo. Sikiliza muziki wako mwenyewe taratibu, burudika, usiwapigie watu kelele. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Taasisi zetu za elimu ya juu haziwi ni vichaka vya watu kuja kujificha ambao hawana vibali halali vya kuishi katika nchi yetu.
Chuo cha Kiu matatani, wafanyakazi wake 33 wasio na vibali washikiliwa Dar es Salaam.
Tumepatiwa dhamana na jeshi la polisi.
Viongozi watano wa Chadema wahojiwa polisi waachiwa kwa dhamana.
Mpaka muda huu huoni, tunaweza kumuondosha kumpeleka pengine kwa sababu ya mahojiano.
Mtuhumiwa wa ulawiti akamatwa Zanzibar, wawakilishi wataka sheria ifanye kazi. Naam, kwa leo basi hatuna la ziada, ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Nafurahi sana kwamba umekuwa nasi tangu mwanzo. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Wakati sasa mwadia wa mshike mshike viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Filipo Cyprian ndio anakuja. Usiende mbali, pate mengi yahusuyo michezo. Sisi tunasema siku mwema.